Yetu ya Chalinze kwa muda mrefu sana imekuwa inapata sana shida katika eneo la maji. Mimi kama mbunge, jukumu langu kubwa ni kupeleka vilio vya wananchi katika vikao vikubwa kama hivyo, ili vile vilio vya wananchi wa Chalinze viweze kusikika. Tuna changamoto nyingi sana, lakini changamoto zile ukiziweka kwa uzito wake, hii ya maji nadhani inaweza ikazibeba nyingine zote hizi zikaonekana kwa maswali. Lakini katika kipindi cha miaka 6 iliyopita, katika mambo makubwa ambayo ndio yale ninasema kwamba lazima tumkumbuke na kumshukuru na kumwombea heri sana hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli, ni pamoja na miradi mikubwa ya maji. Niliwaambia siku moja wananchi wenzangu wa Chalinze kwamba nilipata nafasi ya kuzungumza na Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli na kumweleza katika moja ya mazoezi makubwa tulionayo ndani ya Chalinze ni mradi wa maji ambao kila siku umekuwa unaenda hauishi. Dr. Magufuli alinikutanisha na watu wa DAWASA na tukapata fedha kwa ajili ya kuanzisha mradi mpya wa maji unaotoka Ruvu kwenda Mboga, lakini pia fedha nyingine ambazo zilipelekwa katika mradi ule wa Chaliwasa pale Wami. Katika kipindi hicho mabadiliko makubwa sana yamepatikana. Leo hii wanachalinze katika asilimia kubwa sana maji yanatoka katika maeneo yao, lakini ni ukweli usiofichika kwamba hitaji la wanachalinze sio kubeba ndoo waende kufuata maji maeneo ya mbalimbali. Chalinze kilio chetu kikubwa sisi ni kwanza lazima tuhakikishiwe maji ya uhakika, na ndio juzi niliwaambia pale kwamba ili maji ya uhakika yaweze kupatikana.